Kuja kata ya Utalingolo kuelekea Luponde ilikuwa imeharibika sana kutokana na hali halisi ya mvua ambayo nadhani sote tumeshuhudia, tumeona au kusikia kwenye vyombo vya habari au kupitia kwenye mitandao kwamba mvua ya msimu huu imeathiri barabara nyingi na miundombinu mbalimbali nchini kote, si kwa maana kwetu tu. Sasa barabara imeanza kutengenezwa. Mtengenezo huu wa kwanza manake ni maandalizi kwa ajili ya kuja kuweka kifusi. Sasa changamoto, Mheshimiwa Baba Paroko, niombe sana na viongozi mbalimbali tuendelee kukumbushana. Wale wenye vyombo vya moto, kwa kuwa sasa ni kama tulitoka gerezani tumeachiwa kuwa huru, basi ule uhuru unapitiliza. Wafungwa walio wengi wakiachiwa kwa msamaha ule unaotolewa wa rais, anakuta akitoka na furaha, halafu anaenda kufanya tena matatizo, halafu anarudi tena kwenye matatizo. Sasa barabara imeanza kuwa bora. Sasa tuwaombe wenye vyombo vya moto sana, kwa kweli tujali kwamba kuna watu, kuna sehemu zenye mikusanyiko, tusije tukasababisha ajali. Lakini na sisi ndio maana nakuta ukiwa na harusi Utalingolo, ukiwa na harusi Halula, ukiwa na harusi Mfeleke, Nole, unakuta tumechanganyikana. Kweli naomba sana hii amani na umoja tuendelee kudumisha. Hapo vipi jamaa? Sasa nitumie nafasi hii au kuolewa. Sisi upande wa serikali tunaamini sasa wanaingia kwenye akili timamu. Kabla hawajaoa huwa tunaamini kabisa wanakuwa na akili ambao wakati mwingine si timamu. Unapotoka kuijenga nyumba utakuwa umejifunza sasa uweze kwenda kuijenga nchi sawa sawa. Kwa hiyo imani yetu sasa kwamba mnaingia kwenye kundi sasa la watu wazima ili kuheshimisha kanisa, lakini wakati huo tuijenge nchi yetu ya Tanzania. Sambamba na hilo, mimi nitumie nafasi hii kwamba leo tunakutana sote ni ndugu.